Askofu wa Kanisa la Kiinjili na la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Karagwe mkoani Kagera anatoa mtazamo wake kuhusu kinachoendelea kwenye teuzi za Chama cha Mapinduzi, yaani CCM, hasa sakata la majina makubwa kuonekana kwenye teuzi mbalimbali, na mnukuu alichokiandika, ambapo anaanza na kichwa kinachosema familia za viongozi katika utawala na siasa zetu, jicho la tatu. Upo mjadala wa moto katika mioyo ya watu kuhusu wanafamilia za viongozi kuwemo katika utawala na siasa hapa nchini. Tusipuuze mjadala, bora kuruhusu utoke na viongozi waujue na kutafakari. Kuzuia, kuubeza au kuwatisha watu kunastawisha uchuro katika taifa letu. Na tafakari. Kwanza, wanafamilia za viongozi wana haki sawa kama raia wote kujihusisha na masuala ya siasa na hata kuteuliwa katika nafasi mbalimbali. Kuzaliwa na kiongozi akufuti haki ya mtu. Pili, fikra za uchifu yani royal system hazisahauliki pamoja na kufutwa kisheria. Watu wengi wanashindwa kutofautisha uchifu na wimbi la sasa la wanafamilia kuonekana kujazana katika nafasi mbalimbali kwenye mihimili yote. Tatu, uchifu au kuwa na demokrasia. Ulizaliwa umo, wewe ni kiongozi, watake wastake. Sisi tuna mfumo wa demokrasia. Kelele zinazosikika ni ishara kuwa demokrasia yetu ina matundu ya kuruhusu uchifu. Nne, kama demokrasia yetu iko imara, wanaopiga kelele wangeitumia kuwakataa wanafamilia wa viongozi kupitia sanduku la kura. Viongozi wetu watusaidie ili tusione sanduku la kura kuwa ni kiini macho. Tano, wanafamilia wakijazana katika mihimili yote, tutastawisha mgongano wa maslahi katika maamuzi yetu ya msingi. Baba mbunge atatunga sheria, mama jaji atatafsiri hiyo sheria iliyotungwa na baba, mtoto ambaye ni mkuu wa mkoa ataitekeleza kwa kutumia vyombo. Sheria itatungiwa na kutekelezwa kitandani, maelekezo yatatolewa sebuleni kwa mtoto. Haijatokea, ni ndoto zangu tu. Sita, kwa sababu zisizo rasmi wala kuwa wazi, siku hizi familia ikipata mgogoro wanakaa na kujiuliza, bungeni tuna nani? Mahakamani tuna nani? Polisi tuna nani? Na kadhalika. Lengo ni kuona namna ya kuweka mtandao wa kutatua tatizo kwa kutumia urafiki na undugu. Haki pekee wala utawala wa sheria havitoshi. Asiye kujua akuthamini. Uchifu hauwezi kuondoa hali hii. Saba, msisitizo wa kutii mamlaka na desturi zetu za kuheshimu wazee zinadhoofisha uhuru wa mihimili katika kufanya maamuzi. Nia njema pekee haitoshi kujibu changamoto zinazojitokeza kutokana na kutowezekana kwa wanafamilia kupingana, kuadhibiana, kuhukumiana vifungo, kufukuzana, kutumbuana na hata kutoteuana. Tusimjaribu Mungu, maana hata shetani ajaribiwi. Nane, tungekuwa na uwanja sawa wa kisiasa ambamo wanafamilia moja wanaweza kuwa katika vyama tofauti na wakawa salama, ili lisingeleta kelele. Kwa sasa inashtua kuona wanafamilia wote wako chama kimoja na vyama vingine vinaonekana vya kigaidi kigaidi gaidi hivi.
Kwa hiyo ni timu ya magaidi inapambana na timu ya familia za viongozi, si salama pande zote. 9. Likitokea la kutokea, yaani hitilafu ya umeme katika mfumo, mmoja wa wanafamilia akifanya vibaya, watu wote wanaotumia jina hilo wanapata taabu kubwa. Jamaa na watoto wa viongozi hawana raha hata kama wanajiingiza katika siasa. Hata wakishinda kwa haki wanaonekana wamebebwa. Inakera mtoto anapobebeshwa madhambi ya kweli na ya uongo ya wazazi wake. Mtoto wangu akivaa kiatu kipya, watu wanadai ni sadaka zao. Viongozi wetu wawaepushe jamaa zao na balaa linaloweza kuwapata mfumo ukipata hitilafu. Inawezekana. Wenye hekima hujiandaa kukabiliana na mabaya. Matumizi ya nguvu ya vyombo vya sheria kandamizi si endelevu. Kuna kuchoka na kuna kuwafanya wanaokulinda wagundue kuwa bila wao wewe si lolote. Wakata nyasi za mifugo huwa wanatukomoa wakati wa kiangazi kwa kuondoka bila kuaga. Unaweza kumkuta mtu mkubwa analia kama ng'ombe. Viongozi wetu, wekeza katika imani ya watu, si ya vyombo. Imani hainunuliwi, inajengwa. Nimehudumu katika bodi kadhaa za kitaaluma na kimataifa. Kuna mahali ukiwa kiongozi, ndugu yako haruhusiwi hata kuwa mfagiaji. Uso umeumbwa na aibu, huwezi kumwajibisha mkeo alafu akakutandikia kitanda. Utakaliwa kikao cha ukoo na kufukuzwa msibani. Hata ukitangaza maslahi na kujitoa katika uamuzi, familia itakununia. Ukiona hivyo, unamwomba mwenzako kwa siri akusaidie. Watu wanatembea na hatia nyingi mioyoni mwao. 12. Ikiwa tajiri anaweza kukodi kundi la wabunge ili kukwamisha jambo au kupitisha jambo, ikiwa tajiri au kigogo anaweza kupata siri za nchi akatumia vyombo vyetu kuteka, kupoteza na kuua, alafu akavuruga ushahidi na kuwachanganya wapelelezi, itashindikana vipi mtandao wa familia uliotambaa bungeni, jeshini, kwenye mabenki, mahakamani, balozini na serikalini kuweza kupanga na kutekeleza wanachokitaka? Ninamwogopa anayepuuza ya mambo, ninamheshimu anayenitukana kwa kuwa amekasirika mimi kuyasema. Ninamwombea anayeona ukweli huu akaukubali, lakini akasema hana jinsi. Tumemnenepesha chatu, sasa tunamwogopa. Baba wa Taifa katika mahojiano yake ya mwisho akiwa Marekani na National Public Radio aliwahi kusema hivi kuhusu Rwanda na Burundi. Kule Rwanda na Burundi walio madarakani ni kama wamepanda juu ya mgongo wa simba, hawawezi kushuka wakawa salama, wanang'ang'ania hapo mgongoni, maana wakishuka simba atawala. Turudi mezani, tubaki magotini. Ni maneno ya mwanafalsafa nguli huyu Daktari Benson Bagonza.